Poland imekataa pendekezo la Donald Trump kwamba uvamizi wa ndege zisizo na rubani za Urusi kwenye anga yake ilikuwa bahati mbaya. Poland pamoja na muungano wa NATO nayo ilidungua ndege zisizo na rubani ambazo zilikiuka anga yake siku ya Jumatano, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mwanachama wa muungano wa kijeshi wa nchi za Magharibi kurusha kushambulia wakati wa vita vya Urusi nchini Ukraine. Urusi ilisema kuwa vikosi vyake vilikuwa vinashambulia Ukraine wakati huo huo na kwamba haikuwa na nia ya kulenga shabaha popote nchini Poland, huku viongozi wa Ulaya wakilaani shambulizi la Urusi na Ujerumani ikisema imeongeza muda wa ulinzi wa anga juu ya Poland. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linakutana hii leo kwa ombi la Poland kujadili tukio hilo, ambapo NATO iliitisha mkutano wa waandishi wa habari na mkuu wake Mark Rutte na afisa wake mkuu wa kijeshi, kamanda mkuu wa muungano wa Ulaya ambaye ni jenerali wa jeshi la wanahewa la Marekani. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Jacqueline Masawe. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapozibakia hewani.